Must use 2 hours on this show. Aha, Anne Njenga kwa Facebook anasema hi mom. So watu wa TikTok nimewafungulia late, but karibu sana kwa show. So guys, wale wenye wako TikTok na sasa ndio TikTok imefunguka. Kama ulikuwa una jaribu kuingia TikTok na unaona tuko pale, you can just join now. So kumbe watu wa TikTok walikuwa wanangoja. Unajua kuna watu wanangoja hii show, mtu anasema ikuje haraka niende. Yeah, so watu wa TikTok karibu sana. Ehe, karibu sana. So guys, nimechelewa because I had booked some tickets zenye watu walikuwa wanatoka Tabuk na mwingine alikuwa anatoka Jofu. But sasa ndege ya kwanza ilikuwa saa 4 na ya pili ilikuwa saa 5 na 45. Nikasema siwezi anza show, maybe wanaweza hitaji msaada wangu mahali, but I'm happy wamepanda. Sasa niko sawa, naweza endelea na show kama kawaida. So wale wageni wa TikTok wenye wananiona for the first time, my name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. Karibu sana kwa show. I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. I've already pinned my number on TikTok. It is on the screen, 0727 846 930. I do also book tickets. By the way, nimeona kuna matumaini tickets za Dammam zilikuwa juu sana juu, but nimeona kuna tickets zimefunguliwa, at least ndege zimefunguliwa mingi kidogo. Now they are compete prices. Nimeona kwa sababu wakati nilikuwa naangalia mpaka 10, mpaka date 10 nilikuwa naona iko juu sana, lakini nimeona kuna ndege airlines zimefungulia ndege zao, so price ya Dammam imeanza kurudi chini kidogo, but inarudi chini kidogo ukibook earlier. Yeah. Yeah. So keep tapping the screen and share the video. If you have any question you want to ask from me, my number is 0727 846 930. I do also sell rice. Nauza mchele ya TZ inaitwa Bishori Moshi grade 1. Mi huwa na grade 1 peke yake na pia nauza brown sugar. But ukitaka vitu zingine kama mafuta ya kupika, sabuni, kiberiti, unga ya chapo, unaweza niambia like mom, nitakupromote hii na unifanyie hii shopping. I'll do it for you. Free delivery countrywide. We deliver both Tanzania and Kenya. Watu wangu wa Facebook niliona mlikuwa mna complain sana ati nisiwe na post. Mwenye ofisi akuji, ofisi anipe exit na ticket. Atakuja tu. Watu wa Facebook walikuwa wanasema mbona na posti hizo hizo vitu kama niko Tanzania, but I want to remind you that that is how I do my business. Na I have target customers, I have loyal customers, I have returning customers wenye wanajua the moment they reach out to me, I do deliver for them. So when I post, there is a target market I'm targeting. I have a target market. So wale ukiona kama huwezi, you are not the target market, don't keep on complaining on the comment section kwa sababu I don't want to be rude to my customers. You know, when you are doing business, you need to be kind to your customers. Bure mtakwaruzana. Because I've seen there's a post I posted wakati kuna wateja walikuwa wamenunua maragwe nini nini, I posted and then someone akasema mbona una post ka uko Kenya kama ni vitu ya Tanzania, and I was like this is my space.
I can post. There's someone somewhere anaweza nunua. So if you feel like you want to promote my business, you are welcome. Now I don't mention prices online. I used to do it before, but I realized someone alikuwa anakuja ana pretend to be the luck mom, anachukua picha zangu, anatengeneza page yake na watu waliibiwa sana. So this time round, if there's something I can do to protect my fans, to protect my customers, I can do it. I just deal with my customers one on one. If there's someone who wants to do business with me, you have to call me and confirm it is me. You give me directions on how you want me to serve you. That one makes me happy. So I'm not going to do it like anybody else. Mtu akiweka biashara yake anasema bei ni hii, I don't do it like that. I just want to have good time with my customers. Yeah. So akinieleza ana feel kuwa nimeongea na mtu mwenye atanifanyia vile nataka. Yeah, Agnes anasema good morning Luck Mom, mimi ni wa house to house. Boss wangu ndio alishughulikia ikama yangu, so I don't know kama amenibuy cause niko na 6 months sasa. Are you still in the same house? Watu wa TikTok, mtap the screen up to 10K likes so that we start the show. I'm here to answer some questions. So the moment mnafika 5K likes, that is when we start the show. But inaona kuna matumaini, keep on tapping the screen. If you have any question, you can ask. Meanwhile, I'll be answering. If you want to know anything from the Luck Mom, it is after the show. Maybe you take my number and you reach out to me, we talk. Sasa kama bosi wako amekubai, Agnes, how I wish ungekuja kwa TikTok, maybe upande juu utuelezee. Ikiwa mwenye amekushughulikia ikama, huyo ndio tajiri yako. Mwenye amekushughulikia ikama, huyo ndio bosi wako. Kama ni ofisi, ndio bosi wako. Kama ni tajiri, huyo ndio bosi wako. So you have a right to ask the office imekuaje. Ama wakati bosi anakuchukua kutoka kwa ofisi, kuna form unafaa kusign ya kuonyesha kuwa amekununua. Ulisign hiyo form? Na kuna mabosses wengine sahii wanaambia watu ikama is not a must. Ikama is a must. Ukiona mnasumbuana na boss, jaribu kucontact your office so that uambie tu mbona sijapata ikama. Maybe they can intervene na boss wako akutafutie ikama on time, because kuna mtu amefanya 3 years na hana ikama na hajui aanzie wapi. Kuna mtu YouTube anasema I'm looking about for work, my friend, I love a God fearing woman. So I don't understand. Hiyo kizungu imekuwa ngumu kidogo. Unataka kazi ama unataka God fearing woman? Write it again, Ray. Kuna watu walikuwa wameambiwa bosses wao waliwaambia mtaenda nyumbani after Ramadan, but uko pale hujakatiwa ticket. Nimeona tu msichana mwingine this morning ameambiwa akate tu ticket, hawezi mkatia kama hizi ngoja mpaka mwezi wa 8. Hao watu wanataka free labor. Mi naweza advise mtu kama unaweza jibukia ticket uende nyumbani afadhali. You check for the cheapest ticket, hata kama utangoja hiyo tarehe, lakini uende nyumbani because hao watu watakubeba ufala tu. Hiyo ikama lazima upelekwe ama boss anaweza tu enda akujazie. Can you help me get a family caregiver to help my family in the USA? Kimberly. My number is on the screen, but sioni kama huyu anataka mtu. Hawa ni wale wenye wa mchezo. If you need, you are going to see ladies coming here, but don't take advantage of them because we have seen such posts on Facebook, on TikTok. Somebody anakuja kwa inbox yako anasema anataka nani in the USA. Just remember it is not easy to get that work in USA. Ni mtu atakuwa amejitolea. Kulingana na hii comment nimesoma, there are some ladies who are working in the Gulf, mmekuwa target kwa wanaume wenye wanatumia namba za US. Kuna hizo namba you can get them online na you register.
So mtu anakutumia kitu anakuambia I can help you secure a job maybe abroad, Canada, wapi wapi, anakutumia mpaka visa. You need to be very careful. You need to be very careful. Kuna watu wameacha kazi, wametumana pesa nyumbani kwa wale watu wa online. Mtu ameacha kazi, amesema sijui mtoto amekufa, sijui nini imefanyika, amefika nyumbani, ule mtu mwenye alimtumia hiyo visa amemblock. After ametumana pesa mingi, imagine you struggle a lot, unatumia mtu pesa ati anakupeleka Canada. Huyu mtu mbona asipeleke watu wa familia yao? Because if somebody ako na nguvu ya kupeleka mtu kwa Canada, unaanza na village yako, unaanza na familia yako, ina sako, ndio unakuja outside. Watu wenye wasichana wamama wenye wanafanya kazi Gulf, watu wamejua mko na dreams kubwa kubwa, mko na ndoto, so you have become a target. Mtu yote akitaka kukuambia anaona juu, kama ulirisk ukaenda Saudi Arabia mahali watu wanapigwa, mahali watu wanauawa, basi nikikwambia unaenda Canada kufanya kazi kwa factory ya kupaki maziwa, my friend, mtaoshwa, mtapenda. Apart from that Canada, tena nimeona kitu ingine imeandikwa ati I think SK akipanda hapa ndio nitapeana, nitamtumia aweke kwa big screen. There is this team inajiita Rescue Team, sijui Rescue Gulf Team. Mtu anaingia anasema uko na kazi ya cleaner Gulf, ukitaka kazi ya cleaner ingia kwa inbox. So ukiingia ametengeneza visa kitu ingine ya kama ni Oman, anakuambia upeane picha yako. Unatumana picha yake, anakutengenezea ka passport kadogo, anasema umekubaliwa kukuwa cleaner, utakuwa unalipwa 180 Oman riyals, ama ikifika ni Saudi Arabia anasema utalipa 4000 Saudi riyals. Imagine hakuna mtu analipwangwa Oman 180. Unapewa double price of a maid. Kuna watu wenye wanafanya kazi kwa Airbnb Oman, wanafanya kwa mahoteli cleaners, they are paid 90. So unasikia mtu ana double the price. You need to be very careful kwa hizi vitu. I'm going to share some of the things nimeona, documents zenye wanatuma, watu wakuwe very careful. Hakuna mtu atakutoa unaenda na visa ya domestic worker anakufanya unakuwa cleaner unless uko na pesa ya kutupa. Anakwambia tuma 15K kwanza. Unatuma. Anasema kuna ingine inatakana 4000 ya kuchukua pepa fulani, ukifika hapa upewe kazi, unatuma. Alafu ukioshwa ndio sasa unaanza kusema Lucky Mom, imagine nikupigie Lucky Mom. Oh, mimi sitakusikiza, niko busy. Wakati mlikuwa mnachat na huyo mtu, mmechat mtu 2 weeks, umemtumia pesa yako, sasa unaanza kulia. Unataka sasa mtu mwenye uta release stress yake kwako. Me, I'm not going to listen to you unless you guys mjue hiyo pesa mnatafuta haipatikani kwa urahisi. You keep your money. Hawa wanasema ticket ziko cancelled, ni ukweli ama ina depend alikuwa amebook na airline gani, because Qatar Airways ndio tickets zao zilikuwa cancelled sana, but Gulf Air siku hizi inafanya kutoka Saudi Arabia, it is working. Haiendi Bahrain, inakuja direct Nairobi ama inaenda Jeddah ndio, ama Riyadh ndio inaenda Nairobi. So ina depend kama wali cancel ni yenye wali book. Yeah. Nimeona watu wamefika 5K likes, watu wapande juu. You can send your request. Na hapa juu ukipanda ni mshene tu. We need advice. Watu watuambie experience yao from the ground, but kama uko na shida usipande hapa juu. Hii sio time ya shida. Kama uko na shida reach out to me. My number is 0727846930. I have 22 hours out of 24 to listen to your problem, but hii 2 hours ni yetu ya kufunzana. Air Arabia, it depends because kuna mtu alikuwa anasafiri na Air Arabia juzi alifika Nairobi. So sijui kama wamecancel tena. Ikiwa wamecancel, they refund the money ama wana make change. So waulize kama wamecancel, did they make a change or they requested for a refund? Yeah. Watu watume request. Kuna mtu alikuwa ananiuliza ananiambia, "Hey, like mom, ukibukia mtu ticket unamcharge pesa ngapi?" Na nilikuwa nimesema clear kuwa I don't charge when I'm booking a ticket for someone.
The reason I don't charge is because I'm trying to give back to my fans. Hai, mamu, hiyo ikama lazima upeleke kama boss anaweza tu kuchukua. Kuna watu wenye ikama inakujanga hivi kwa sababu details zako mabosi wanakuanga nazo. Hata ile picha yenye ulikuwa umepiga kutoka Kenya unaweza shtukia ndiko kwa ikama yako. Hii kama inatolewa most of the time wakati umeshafanyiwa medical. Hauendi ati uende kuonekana. Ikama si ati mahali penye utaenda upigwe picha kama Kenya ukienda kuchukua ID uweke fingerprint. Fingerprint inatumika ni ile yenye ulichukua pale airport. Kuna watu wenye wanaendanga airport wakiwa wamechoka. Pale penye unapita ukiweka kidole hivi, hiyo ndio fingerprint. Hakuna penye utaenda kusema ati unaenda kuweka fingerprint. So utatengenezewa ikama yako wakiona uko medical fit. It is just a few number ya bosses of 1% wanatengenezanga ikama nyuma ya mlango, lakini most of the time inatakikana ukifanyiwa medical utolewe ikama. So ikama sio lazima uende pale, unaweza pigwa picha kama bosi wako hajaweka yenye alitumiwa kutoka Kenya, unaweza pigwa ukiwa umefika pale utengenezewe ikama. Sawa sawa, yeah. So tuendelee, watu wapande hapa. Najua watu wengine wameenda kupika. Joy Kirima anasema great job. Thank you.
Akima mambo.
Watu wa TikTok, tap the screen, you share the video. Facebook the same. Amazing.
Mam.
Kuna huyu anauliza ni sawa kufanya kazi kwa mama na kwa mwanawe? Hapana, sio sawa. Watu wasiwatumie vibaya. Kama mtoto wa bosa ako na nyumba yake separate, usiende kufanya kazi. Fanya kazi kulingana na contract yako. Mfanye kazi mmoja nyumba moja. Wengine wanapendanga uchokozi tu. Mfanye kazi mmoja nyumba moja. Kuna watu wamepanda hapa juu, nataka kuongea na wao. Joan, mambo?
Poa sana.
Joan, unapika?
Hapana, sio mimi.
Nani huyu anapika? Au umekuja mzima mzima? Mimi atatuosha tu mpaka na vyombo. Imemshukisha. Joan, Joan ukoaje?
Mama niulize,
Eh,
Poa.
Mama Owen, niko TikTok ndio nimeingia, ndio nimeingia. Niko TikTok. Uliza.
Kuna beshte yangu alikemboi na sasa akienda deportation siku yenye ataenda atapewa exit ama bosi wake ndo atakuja ampe exit?
Alikemboi wapi? Saudi Arabia?
Amemaliza 4 years tu.
Yes, si aende tu kama amemaliza 4 years meaning contract yake ilisha kitambo. Ataenda deportation na hata kama watamwangalilia kama kuna charges anafaa kulipa.
Hmm?
Most of them wenye wanaenda hizo wenye wamekaa hiyo miaka wakifika pale wanaangaliliwa, unalipa charges ya kukaa kwa hiyo nchi. Kuna fine. Kuna fine utatoa.
Kwani mtu anatoanga fine ya pesa ngapi?
Mi sijui, kwani ni wewe umetoroka ama unaweza unajiulizia maswali?
Hapana,
Ni nini mbona unataka kujua?
hapana, sio mimi,
Kwani unataka kujua mpaka bei?
ni beshte yangu, ni beshte yangu. Ni mawazo.
Juu mi kitu ninajua kuna wasichana wenye wawili wenye wamewahi lipa faini, lakini hao ni wenye walikuwa wamefika airport wakakemboi wakiwa airport. Wamelipa fine tena sio pesa kidogo.
Oh, oh. Eh. Lakini unajua kikembo ikiwa airport ni pesa mingi sana.
Ah, sasa kuna huyu anasema my friend ni Kemboi aliletwa job na friend yake, kumbe ni uongo.
Miau.
Saa hii hapati. Panda juu tuelezee hiyo story Team Strong.
Meow. Meow. Yes.
Huyu ametuletea ni nani? Eh.
Hi guys.
Mambo Team Strong.
Poa, mko aje?
Poa.
Okay, kuna beshte yangu ni Kemboi but alikuwa kazi ya 1600.
Mm.
So venye mwezi iliisha, beshte yake akamwambia kuna kazi ingine mahali 2,000 jana saa 4.
Mm. Mm.
So akaacha penye alikuwa akaenda kwa hiyo jobu ingine, kwenda huko location yenye walimwambia huyo msichana ashiki simu, unaona. So akanitumia voice akaniambia penye nimekuja kazi huyo ashiki simu na driver anahitaji pesa zake, sijui nifanye aje. Aya, mimi sikuona hiyo voice, so nimeziona zote asubuhi. Aya, sai sister yangu ananipigia ananiambia Roda amekupigia juu nimepata missed calls zake saba na mi pia nilikuwa nimelala. So tunajaribu kumcall direct, apatikani, online apatikani, huyo rafiki yake ashiki simu. So sasa tunashindwa tutamtafuta wapi, na mi hata sijui dalala wake.
Kwani wewe ni Kemboi pia?
Eh, si mi nilitokanga kwa contract but mimi nilikuwa wa I think tuliongeanga na wewe WhatsApp, so I think you know my story.
Na sasa mbona huyo kazini yako alikuwa na tamaa kama alikuwa analipwa 1600 ama aliona aliambiwa ngapi?
Alikuwa ameambiwa 1,600 but huko penye alikuwa anafanya alikuwa ananiambia huyo mama amemwambia nataka tu mtu wa Ramadhan but kazi imeisha, lakini ameitiwa kazi ya 2,000. Unaona, nikamwambia it's better urudi kwa nyumba kwanza before uende kwa hiyo kazi ya 2,000 juu unaweza enda na kumbe si sure bet. Akaniambia hapana, huyo rafiki yangu haezi nidanganya. So unaona, sahii tunajaribu kumtafuta, nimejaribu kumcall ashiki, rafiki yake ashiki. So nashindwa tutamtoa wapi?
Watu wa tap tap screen, watu wa tap screen.
Hatujui kama ako OC.
Jeria is following from Manama Bahrain Kingdom. Hakuna cha OC. Unajua hapo kuna possibilities mingi. Hata hapo hakuna, hata usifikirie OC first. Saa ingine pia inaweza kuwa ni unajua tunaangalia all possibilities. Unaweza kuwa tu maybe ni njama waliona na rafiki yake wachukue pesa kutoka nyumbani. Unajua wewe mwenyewe kama ni Kemboi unaelewa hii story. Saa zingine mtu anaweza amua tu kuhangaisha tu familia yako sawa, lakini aanze kuwapea attention yenye hakuna. Because kama unajua kama mimi ukinipea information yake like unipea picha yake nikianza kumpost hapa watu wenye wamemuona unataka kuniambia waweze sema wamemuona.
Sasa mi nashindwa penye unajua
Unajua kuna deals
huyu rafiki yake ndo angeniambia ako sawa ama ha?
rafiki yake uko na
Ati
Unamjua huyo rafiki yake, uko na namba yake. Huyo rafiki yake mwenye alimuitia kazi uko na namba yake.
eh, niko na namba yake. Eh,
Uko mpaka na picha yake. Uko hadi na picha yake.
I think niko na picha yake tu Snapchat but sina picha yake kwa nini WhatsApp hajaweka picha.
Na maybe ama Snapchat huwezi weka picha ya mtu mwingine.
Snapchat hiyo yenye ameweka hata huyo rafiki yake namjua, ni mtu mwenye namjua mpaka sura.
Unamjua mpaka so. Hao ndio hao maybe wako pamoja na wanataka kutafuta mbinu ya kuomba pesa, lakini wewe unaomba pesa ya nini? Kama unasema driver amefika anataka umulipe ndio akupeleke kwa location. Si unaona hata hapo hivyo ni red.
Alikuwa ameshafika. Alikuwa ameshafika. Unajua before hata atoke kwa hiyo nyumba yenye ametoka, hiyo nyumba alikuwa amechukuliwa one month, unaona? Akaniambia washamlipa.
But before atoke hapo watu walikuwa wanapigana. Nikamuuliza rada, akaniambia wananipigania nisitoke. Mzee anasema hana pesa za mimi kuendelea, mama anataka nibaki. Kijana mwenye alikuwa hapo pia alikuwa kichwa yake sikuwa mzuri, so nilikuwa nasikia akimwambia engli ingli ingli. So nikamuuliza ni nini inaendelea, ati wananipigania. Nikamwambia we toka, nikamwambia but ukitoka enda kwa nyumba, unajua huku nje vitu zenye zinafanyikanga. Akaniambia wacha niende kwa hii kazi yenye huyu ameniconnectia juu niko na watoto nyumbani na pia yeye ndo tegemeo, unaona. So sasa hii najaribu kupigia huyo best yake anipatie details, huyo best yake ashiki simu. Aya, kuna mwenye nimemwambia mpigie direct, yeye mwenyewe ashiki simu online ya yuko. Sasa nashindwa nitamtafuta wapi, sina namba ya dalala wake.
Kuna mtu anasema most of Saudi taxi you pay after reaching the destination. Ukiongea naye alishapanda gari tayari.
Alikuwa ashapanda, hata alinipigia akaniambia nimefika penye huyo amenipatia location, wacha nimpigie ndo aambie huyo ma okay nje. From there akaniambia napigia huyo msichana tena ashiki simu. Na nyumba ziko hapa tatu, hata niko na voice zenye alinitumia. So hatujui ako wapi. Amepigia sister yangu usiku juu mimi
Sasa huyo ni kama alipigia sister yako, mbona sister yako hakuchukua simu ama alikuwa amelala?
Sister yangu alikuwa amelala, alimpigia kitu saa 7, unaona, na mi mwisho kuongea naye, eh?
Hakuna Hakuacha message yoyote, hakuacha message hiyo kupiga simu, hakuacha message aseme ninataka hii na hii.
Hapana, hakuacha. Mimi ndo amenitumia voice akaniambia kwa hii job yenye nilienda, mwenye alinileta ashiki simu na sijui niende wapi na sina pesa za kupatia huyu dere juu pesa zenye nilitumiwa niliekewa kwa simu.